Mtazamaji wa Global TV Online, tuko hapa katika kanisa Kijitonyama ambapo tuko katika msiba wa ndugu yetu, kijana wetu, mtoto wetu, mdogo wetu, marehemu Humphrey Magwira, kijana ambaye tulipata taarifa za tukio lake la kifo ambacho kilitokea kule Marekani baada ya kutokea kwa ajali ndogo ambayo ilipelekea kupigwa risasi kadhaa na kupelekea umauti wake. Leo hii familia, ndugu, jamaa na marafiki wameungana kanisani hapa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho, na mara baada ya tukio hili basi safari ya kuelekea kule Ifakara kwa ajili ya mazishi itaanza rasmi jioni ya leo, ambapo tunaiona familia, ndugu, jamaa, marafiki, lakini wazazi wa marehemu wakiwa wapo katika tukio hili wakiendelea kuomboleza kwa uchungu. Hakika alikuwa kijana mdogo mwenye ndoto, na katika ndoto hizo tuliweza kupata taarifa kwamba kijana huyu alikuwa kijana wa chuo ambaye yuko mwaka wake wa pili akiwa anaendelea na masomo nchini Marekani kabla ya kukutwa na umauti huu. Hakika ni huzuni kwa wazazi, ni huzuni kwa familia, ni huzuni kwa watu wa karibu, lakini ni huzuni kwa wote ambao tumeweza kufikiwa na taarifa za kifo hiki. Kwa kijana wa miaka 20 kukatishwa uhai wake kwa namna hii, hakika imetugusa nyoyo za watu wengi, pamoja na machozi yote yanayoendelea kutoka. Kijana Humphrey alikuwa na ndoto nyingi sana, yeye kama yeye. Kijana Humphrey alikuwa na ndoto nyingi kwa ajili ya familia yake. Kijana Humphrey alikuwa na ndoto nyingi kwa wazazi wake. Zimezimwa, zimekatishwa, zimeondoshwa. Ni uchungu kwa familia, ni machozi kwa watu wa karibu. Alikuwa kijana tegemeo. Tazama mama yake, tazama familia yake, tazama ndugu zake, tazama mama zake, tazama baba yake, ndugu zake, dada zake, wanalia kilio kibaya sana. Hakuna msiba uliozoeleka. Hakika kila msiba ni mgumu. Hakuna neno la faraja unaweza kulitoa kumwambia yoyote akalipokea. Tunaendelea kuwapa pole, tunaendelea kuwafariji. Kama ambavyo tumeweza kufahamu, tukio hili liligusa mioyo ya Watanzania wengi, liligusa mioyo ya watu mbalimbali wengi, liligusa kila mtu aliweza kupata taarifa hii. Ndio maana watu wameweza kujitokeza kwa namna yao. Tuseme nini kwa ajili ya kupoza nyoyo hizi? Tuwaeleze nini wazazi wake? Tunawaambia pole. Ni wakati mgumu kwa mama mzazi, ni ndugu yake sasa tunamuona mdogo wake wamezaliwa, lakini leo amesimama akiwa anamtizama ndugu yake ndani ya sanduku, machozi mazito, hakutegemea. Walikuwa wakizungumza.
Walikuwa wakicheka, walikuwa wakifanya mambo mengi mbalimbali, lakini leo anamwambia kwa heri ndugu yangu, mwendo umeumaliza. Kwa uchungu sana kijana huyu amekamata wazazi wake, baba na mama yake, ambao na wao mama kwa uchungu anazungumza na mwanawe, kwa uchungu anasema na kijana wake. Hakutegemea leo Humphrey kukaa kwenye sanduku akiwa anamaliza mwendo. Hakutegemea mwisho uwe huu. Tunaamini kifo kipo kwa wakati wowote. Tunaamini kifo. Mama analia kwa uchungu, mama wakubwa wanalia kwa uchungu, ndugu zake wanahuzunika. Tunaamini kuna wakati wa kuishi, ndio wakati wa furaha tunaomiliki.